E bwana, kuna jambo jipya hili ambalo of course limeweza kuzuka katika mitandao ya kijamii na of course limeweza kusumbua sana huko katika mitandao ya kijamii ambako chimbuko lake bwana limeanzia kipande cha Snapchat na kuweza kuja mpaka katika mitandao mingine ambako huku watu wengi wanazidi kushangazwa na maajabu haya ambayo yameweza kufanyika, ambayo of course yameweza kuwafanya watu wengi sana kuanza kushangazwa na jambo hili ambalo limeweza kuhappen, kwa sababu of course inahusiana na macelebrity wakubwa sana ambao of course kwenye hii industry wameendelea kufanya vizuri sana na kuendelea kuhakikisha basi wanakuwa na play great role kwao, lakini pia na kuendelea kufanya pia watu waendelee kupata kitu kipya kila siku. Na jambo ambalo limehappen linamhusu mtoto ambaye of course ni moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutoka hapa 255 ambaye anafanya vizuri sana katika engo ya music, lakini pia anaendelea kublow up kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona mziki wake ambao anautengeneza right now umezidi kupendwa sana sana ndani na nje ya mipaka Tanzania kutokana na strategies ambazo amekuwa akizitumia katika namna kuweza kupromote mziki, lakini pia namna ya kuweza kuandaa mziki wake ili uweze kukubalika zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Na huyu bana si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni mmoja kati ya masuperstar wakubwa sana ambaye of course anazidi kufanya vizuri, lakini pia ndiye ambaye anafungua milango zaidi ya kuhakikisha kwamba mziki kutoka hapa 255, whether ni Bongo Flava, Rap Bongo, R&B uweze kuendelea kusikika zaidi na wasanii wengine tofauti tofauti nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii ni kitu ambayo of course imeendelea kusababisha pia ukuaji mkubwa sana katika industry. So huyu bwana superstar amefanikiwa kuweza kupata watoto wawili na mwanamke kutoka pale South Africa, ambaye huyu bwana si mwingine bali ni celebrity mwingine ambaye anaitwa Zari the Boss Lady, ambaye of course amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana katika industry ya 255, lakini pia wameendelea kuiwakilisha pia South Africa, lakini pia na 255 kwa ukubwa zaidi duniani kote. So kipindi wapo katika relationship ya kimahusiano waliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao watoto waliweza kuwapata basi ni Tiffah na Nillan, ambao hawa ni watoto ambao wamekuwa ni moja kati ya chachu kubwa sana ya Diamond Platnumz kuhakikisha basi anazidi kuzisaka pesa nyingi sana au maokoto mengi sana ili watoto wake wasiweze kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu kwa namna moja nyingine, na hii ndio kitu ambayo inaendelea kumuinfluence na ina act kama ni catalyst kwake kuweza kuachieve maendeleo yake ambayo amekuwa akifind out kila siku. So kuna jambo hili ambalo of course limeweza kushangaza watu wengi sana ambao likiweza kumhusisha mpenzi wa Diamond Platnumz wa hivi sasa ambaye anaitwa Zuchu, lakini pia na watoto wa Diamond Platnumz ambao hawa bwana kuna kitu ameweza kukifanya ambacho hichi imeweza kumfanya pia hata Zuchu kuweza kushangazwa na uwezo wao ambao wameweza kutumia kuweza kufanya vitu kama hivyo ambavyo of course hata kwa mtu mzima kuweza kuvifanya vimekuwa ni moja kati ya issue ambayo ni changamoto sana, kutokana na kwamba lazima uwe na perception fulani hivi ambazo zinakuwa ni ngumu sana, kwamba wenzangu wanaweza kanichukuliaje, wanaweza kanionaje. So mwisho wa siku at the end of the day unajikuta kwamba hujaweza kufanikishwa kuweza kulifanya hilo jambo, lakini kwa hawa watoto ni swala ambalo limekuwa ni easy sana na kuweza kujikuta kwamba wameweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakipitia kwenye daily basis ya maisha yao ambayo wamekuwa wakiishi na mama yao, ambao huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady kutoka hapa 257 ambako huko ni kipande cha Madiba au South Africa. So kuna lifestyle ambayo amekuwa akiishi kila siku ambayo hii imekuwa ikiwaonesha kwamba impact yao ikoje katika jamii kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu ambayo imeweza kuhappen ambayo imeweza kufanywa na hawa watoto wa Diamond Platnumz ambao ameweza kuwapata na Zari the Boss Lady, na nikimzungumzia Tiffah na Nillan, imeweza kuwa ni moja kati ya issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii right now, na hii ni baada tu ya hawa watoto kuweza kutumia application ya Snapchat ambako huko mara nyingi basi mtoto Tiffah amekuwa akiweza kuposti au kuupload video ambazo amekuwa mara nyingi akitaka kuburudika yeye mwenyewe akidance na vitu kama hizo Baadhi ya ngoma mbalimbali hasa ambazo zinakuwa ni za South Africa au ngoma ambayo baba yake anakuwa ameitoa, so huwa anaisupport kwa kuweza kudance na kuweza kupost kule. Lakini leo imekuwa ni issue ambayo ni tofauti baada ya mtoto kuweza kujikuta anafunguka mambo mengi sana ambayo haya ameweza kushangaza watu wengi sana kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo mtoto mdogo kama huyu basi ameweza kuwa anajua siri ambazo ni nyingi sana ambazo of course baba yake na mpenzi wa baba yake amekuwa akivifanya siku hadi siku. So hizi ndo issue ambazo of course zimeweza kumfanya Zuchu kuweza kujikuta kwamba anaanza ku think mambo mengi sana na ikaweza kumsababishia pia kuanza kujifeel kama vile anataka kuzimia, kwamba kama mtoto ameweza kujua baadhi ya vitu kama hivi, basi huenda basi kuna idadi kubwa sana watu wanaelewa vitu kama hivi kumuhusu yeye, kwa namna gani ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia namna ambavyo amekuwa akipursue mambo katika jamii. So hii ni kitu ambayo of course kwake imeweza kumpa alert kubwa sana, lakini pia kumchanganya kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hajawahi kuexpect kwamba hili swala linaweza likatokea kwa namna moja nyingine, wala hata kama likiweza kutokea basi atakayeweza kulifanya ni mtu mzima ambaye huyu amekuwa ni moja kati ya watu ambao anamfuatilia sana kiundani zaidi. So kulingana bwana na news nyingi ambazo zimekuwa zikitrend kwa asilimia kubwa sana kwamba Zuchu anahitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So hivi vitu vyote kumbe pia vilikuwa vinaweza kuwafikia pia watoto wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Tiffah na Nillan, na hii ni kutokana kwamba mipaka bwana ya kimitandao haizuiliwi kwa hizi boundary zetu za kawaida, kwamba labda Kenya hauwezi ukafika baadhi ya vitu, labda South Africa hauwezi ukafika baadhi ya vitu. So chochote ambacho unakuwa unakipost expect kwamba kinaweza kutoboa kufika sehemu yoyote ile, na mwisho wa siku ukajiona kwamba impact yake imekuwaje kwa namna moja nyingine. So zile video ambazo Zuchu amekuwa akipost akiweza kulalamika kwamba Diamond Platnumz bwana msikilizi, kutaka kumpa mtoto, lakini pia kutaka kumuoa na vitu kama hizo, ni video ambazo of course direct zimekuwa zikiwafikia pia watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku leo ameweza kufunguka kuweka wazi baadhi ya vitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So watoto bwana wa Diamond Platnumz wameweza kushangaza watu wengi sana baada ya kuweza kutoa maneno mazito zaidi kimlenga Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwamba bwana wao pia hawapo tayari kuweza kuona kwamba Zuchu akiwa ndo mke wa Diamond Platnumz na wako tayari pia kuweza kuona kwamba Zuchu bwana anapata mtoto na Diamond Platnumz, kwa sababu ni masuala hata kama ya uzazi zaidi, lakini wao ni familia, ni pati ya familia. So kwa sababu amekuwa akimuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Zuchu amekuwa akiwa treat na hii ndio kitu ambayo imekuwa ikiwakata sana kuweza kuona kwamba huenda akawa anakuja kuwatesa kwa namna moja au nyingine. That's why ameweza kwenda against na hii kitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.